Na shirika la wanyamapori nchini limetangaza kushirikiana na hifadhi za wanyama kuhakikisha kwamba usalama wa wanyama unadumishwa dhidi ya uwindaji haramu. Na kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Erastus Kanga, maafisa wa KWS wako ange kukabili uwindaji haramu unaendeshwa bungani na kuhatarisha maisha ya wanyamapori, huku akisema kupungua kwa idadi ya vifaru kunatokana na kukithiri kwa biashara haramu ya pembe. Alizungumza haya katika ufunguzi wa maonyesho ya miezi mitatu kwa umma ya vifaru vyeupe vilivyosalia katika hifadhi ya wanyamapori kule Ol Pejeta katika kaunti ya Laikipia iliyofanyika katika makavazi ya kitaifa hapa jijini Nairobi.
Those partnerships are rooted in the principle that conservation and economic growth must reinforce and not compete with one another.
And I'm very happy tonight to really appreciate the great role that players such as Ol Pejeta are doing to ensure that we don't lose any more fauna in our different ecosystems.
Tourism remains a vital pillar of our revenue, generating up to 75% in good years, and transforms guests, we hope, and we've seen, into lifelong advocates for conservation.
The judiciary is our biggest partner in the fight against poaching. We are seeing criminals getting very, very harsh sentences, and that one is helping. It's a deterrent that keep off from our wildlife. The wildlife belong to the people of Kenya, not just a few individuals.